Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alqaili fi muhkami ayatihi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulu albab. Wassalatu wassalam ala man arsalahu hadiyan wa bashiran wa nadhira alqail man salaka tariqan yabtaghi fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna. Salatan wa salaman daimain mutalazimain ila yaumi ddin, amma ba'd. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Walan tarda anka alyahud wan nasara hatta tattabi'a millatahum qul inna huda Allahi huwa alhuda ولئن تبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائه. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول حبيب النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك على كل شيء قدير. Watukufu wa Islam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora wa kuhimidiwa, nimezituma sala na salamu kumlekezea Bwana Mtume, kiongozi wa daraja, mwalimu wa umma huu, yeye, familia yake, wanawe na hata wakeze na kila yule ambaye kwamba alimuandama Bwana Mtume katika masahaba zake Muhajirina na Ansar, na kila yule ambaye kwamba aliweka mchango mwingine huu au mwingine wowote mpaka dini ikafika pale ilipo kwa sasa. Ama baada ya hayo, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo tutapata kufaulu katika dunia yetu, wakadhalika tutapata kufaulu mpaka akhira yetu. Ama tukiunganisha klipu iliyopita na klipu hii ambayo kwamba tulikuwa tumeahidi kwamba tutakuja kuizungumzia leo hii, maudhui yetu tutazungumza sheria ama adabu za kitanda, sheria au adabu za kitanda au adabu za chumbani kwa wendani wale ambao kwamba tuliwazungumzia katika klipu iliyopita. Ama fauka ya yote, ndugu zangu katika iman, tuufuate Uislamu kama ulivyo Uislamu, bali tusiufuate umagharibi. Umagharibi utatuvundia. Na ninamaanisha tukizungumza kwamba umagharibi utatuharibia, ni kwamba wa magharibi wako tofauti na wameenda kutunyang'anya kila kitu ambacho kwamba kipo katika Uislamu. Basi tukitaka nyumba zetu au vitanda vyetu au wendani wetu wawe karibu nasi na kutofarakana, tumwangalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na vile vile tumwangalie Mola wetu anatuonya yapi, ili yale ambayo kwamba tunaonywa tusiyakurubie, tubakie katika yale ambayo kwamba tunatakikana tuyafanye. Na kama tutakosa wakufunzi, tutakosa yule ambaye kwamba anatulekeza na tukajifanya sie tunafuata wa magharibi, Kwa sababu ni wengi kati ya wengi sahihi tunakuta maisha ya ndoa bora tuishi kizungu. Maisha yetu ya ndoa tunaishi kizungu, tunakula kizungu, tunatembea kizungu, na pia kulala tunalala kizungu, na kuundama na wake zetu pia tunaundama kizungu, ambapo kwamba haya sisi hayatufai wala hayatuhusu. Yaqulu jalla shanu, anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo kwamba tumeifungulia maudhui yetu. Allah anasema lan tardha anka alyahudu wan nasara. Maneno haya likiambiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno haya yanamlenga kila yule ambaye kwamba ni mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema walan, na hiyo hapa Allah subhanahu wa ta'ala akisema na hawatoridhika Mayahudi na Manaswara hata tattabia millatahum, mpaka muiwache mila, desturi na mipangilio iliyoweka Uislamu, mpangilio wa dini yenu, muache yote ambayo kwamba mmefunzwa katika dini yenu, alafu mfuate yao wao, hapo wataridhika. Leo hii imekuwa hatuwezi kuridhika ama hatuvutiwi na wake zetu mpaka tuende kuangalia filamu. Hatuwezi kuhamasika na walichovaa wake zetu, hatuwezi kuhamasika na walivyojipamba kwa ajili yetu wake zetu mpaka tuangalie filamu, ima katika simu zetu au ima tukaangalie kwenye maholi. Tunakwenda wapi? Hawatoridhika Mayahudi na Manaswara mpaka mwache Uislamu, mwache mila zenu, alafu mfuate mila zao. Qul, sema ewe Muhammad, inna huda Allahi huwa alhuda, waambie wafuasi wako kwamba mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huo ndio mwongozo wa kisawasawa. Maneno ambayo kwamba amefunzwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawafunzeni, maisha ambayo kwamba aliishi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama mkiaiga hayo, huo ndio mwongozo. Wala intabaat ahwaahum ba'da alladhi jaaka min alilm, na ama mkiacha mwongozo ule kisha na yale ambayo kwamba yamekuja kutokamana na dini yenu, yale ambayo kwamba mmefundishwa nyie, ile elimu ambayo kwamba mmepewa nyie, mkaipuza mkafuata yenu, hayo yenu ambayo kwamba mtaamua kuyafuata, malaka min Allahi min walii wala nasir, mtaukosa ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala na mtakosa utetezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mtakuwa kila kitu mnafanya kinyume, kila kitu mtakuwa mnafanya kivyenu vyenu. Na kwa kufanya hivyo, nyumba ambayo kwamba ndani yake hakuna kuogopwa Allah, nyumba ile haiwezi kuendelea. Nyumba ambayo kwamba ndani yake hawezi kuhusishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyumba ile haina maana. Nyumba ambayo kwamba kitanda ambacho kwamba hatokurubishwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitanda hicho hakina maana. Waqala aidan jalla shanu, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza tena katika Qur'an akituambia, ya hayu annasu, e nyinyi watu, si walioamini, hapana, e nyinyi watu. Hapa imechanganya kila ambaye kwamba ni mtu. Hapa hajatajwa hayawani, bali wametajwa watu. Ya hayu annasu, enyi watu, kuluu mimma fil ardhi halalan tayyiba, kuleni vile ambavyo kwamba viko juu ya mgongo wa ardhi, kuleni vile vyakula vya halali, tumieni vitu ambavyo kwamba ni halali kwenu, msitumie vitu ambavyo kwamba si halali kwenu. Vitu ambavyo kwamba ni halali vishapitishwa kwamba hiki ni halali, ukifanya uko sawa. Kitu ambacho hakikuwa ni halali kishapitishwa kwamba hiki kisifanywe, kwamba hiki si halali. Wala tattabiu khutuwati shaitan, wala msifate nyendo wala hatua za shaitani. Innama ya'murukum, wala tattabiu khutuwati shaitan, msifate nyendo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitani kwenu nyie ni adui aliyekuwa wazi. Yasiwakoroge maisha, isiwapelekeshe utamu, isiwapelekeshe ulevi au mmeleveka au mnajiona hapo ndio mmefika mwisho, mpaka Ibilisi akawa ndo huwaendesha. Mkaribisheni Allah subhanahu wa ta'ala, mleteni na Bwana Mtume karibu yenu, zama mko na raha na paka mkiwa na udhia, hapo hamtokwepa, hamtoruka, hamtokwenda tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala, wala hamtofuata hatua za sheitani. Kwa sababu gani? Sheitani ni adui aliyekuwa wazi. Allah anaendelea kutuambia innama ya'murukum bisuu walfahsha, hakika sheitani siku zote kawaida yake huamrisha mabaya alafu na mambo machafu, Wala taqulu ala Allahi ma la ta'malun, na wala msiongee kwa ajili ya Allah yale ambayo kwamba hamwezi kufanya. Msiongee mambo ambayo kwamba hamwezi kuyafanya. Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyotuhurumia, tukurudi katika mada yetu, namna alivyotuhurumia, si kwamba eti kuna wakati tumewekewa wakati maalum kwamba kuna wakati ukifanya hivi itakuwa ni makosa, kuna wakati ukifanya vile Allah atadhiika. Allah paka anatupangia kila kitu. Angalia dini yetu namna ilivyokuwa iko wazi na namna ambavyo kwamba imepangika iko sawasawa. Qala Allahu ta'ala, anazungumza Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Quran aya 187 ndani ya surati al-Baqara. Pale ndani anazungumza Allah akisema, uhilla lakum lailata siyami, mmehalalishiwa nyie kuandama, mmehalalishiwa nyie kuundama na wake zenu usiku wa kulalia ama usiku wa kuamkia saumu. Uhilla lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, mumehalalishiwa kuundama na wake zenu usiku wa kuilalia saumu, kwamba kesho mnafunga, leo mnaweza kuundama na wake zenu. Kwa nini? Hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, wao wanawake ni nguo kwenu nyie au ni mavazi yenu nyie, na nyie nanyi ni mavazi ya wanawake wale wake zenu wa kisheria. Hapa tunamuongelea mke wa sheria, hatumuongelei kimada. Mmehalalishiwa nyie kuundama na wake zenu usiku wa kuamkia swaumu, kwa sababu wao ni nguo kwenu nyie na nyie ni nguo kwa wao. Sasa sikwambii yule ambaye kwamba atakuwa hajaoa yeye yukoje? Hapa inatupatia picha tu moja kwa moja kwamba iwapo hujaoa bado uko uchi, wewe huna nguo, na mwanamke nawe kama hujaolewa pia huna stara, bado huna nguo. Yakulu jalla shanu, vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Quran, ambapo kwamba tunaelekea katika mada yetu ndani ya aya 223 ndani ya surati al-Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, nisaukum, wake zenu, harthun lakum, ni konde zenu au ni mashamba yenu. Wake zenu ni mashamba yenu, akimaanisha Allah subhanahu wa ta'ala, wake zenu ni sehemu za kuweka mbegu kwenu nyie. Faatu harthakum ana shi'tum, basi ziendeeni hizo shamba zenu kadri mnavyoweza, kiasi mnachoweza, ziendeeni shamba zenu vile mnavyotaka. Napenda tuelewane tunapoambiana ziendeeni shamba zenu vile mnavyotaka. Tutakuja kuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam namna anavyoeleza hapa kutokamana na shamba zetu vile ambavyo kwamba tunatakikana tuziendee. Ni shamba zetu, naam, wake zetu ni shamba zetu, na tunaruhusiwa tuwaendee vile tunavyotaka, naam. Pia tumeelewa hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tuwaendee vile tunavyotaka. Wattaqullah, na mumuogope Mwenyezi Mungu wakati mnapoziendea hizo shamba zenu. Waalamu, kisha jueni, annakum, kwamba nyie, mulaquhu, mtakutana naye Allah subhanahu wa ta'ala kama mkiziendea kwa njia mbaya hizo shamba zenu, kama mkiziingia kwa ubaya, mkumbuke kwamba mtakutana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Wabashiri lmuminin, na haya yote wape habari wale ambao kwamba wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ikhwata fil iman, e ndugu yangu katika iman, wama hiya adabu jimaa. Sasa ni zipi adabu za kitanda chenyewe? Ni zipi adabu za kuundama? Kwa uchache, ni yapi mambo ambayo kwamba yanapasa muda ule wa kuundama? Tumesema tunazungumzia adabu za kitanda. Sasa je, ni zipi adabu za kitanda? Fi sahihaini min hadithi Aisha radhiyallahu anha qalat, ipo katika sahihi mbili kutokamana na maneno ya Aisha, hadithi iliyopokewa na Aisha. Qalat Aisha anasema, kuntu atyabu rasulu sallallahu alayhi wasallam fayatufu ala lisanihi thumma yusbihu mahruman tayyiba. Asema nilikuwa mie. Maneno kama haya tukiyaongea utasikia watu sasa kuna nini vitu gani sasa, yalla nini kinaongeleka ba.
Lakini mwangalie na Aisha anasema alikijiandaa. Kwanza ni maandalizi, kukiendea kitanda ni maandalizi. Kunako mafuta mazuri, kunako kupiga mswaki, kunako kuoga, kunako yani, kuna vitu vingi vimefungamana hapo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiandaa, na Aisha kama anavyotueleza katika hiyo hadithi, na Aisha anazungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikijiandaa, na kati ya yale ambayo kwamba ndani ya maandalizi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tunaambiwa ama tunakusanya la pili, ya pili ni mulaaba, kucheza. Chezani naye, mulaabati zauja qabla aljimaa, cheza, tembeza mkono, tembeza mkono, mguse mtoto wa watu, cheza naye mtoto wa watu, si kama unarukia roli. Cheza naye mtoto wa watu, si kama eti umefungua mlango wa gari unafunga tu unatoka mbio. Hapana, kuwa makini, inataka utaratibu, utendeti na ustadi wa hali ya juu. Usije unanuka muoka, usije unanuka marungi, usije unanuka tembo, alafu ukamkimbilia tu mtoto wa watu. Inataka maandalizi, mulaabata zauji. Cheza na mkeo kabla aljimai, kabla ya kuundama. Cheza na mkeo, litanhidhu shaqwatuha, ili uzivute hisia zake. Cheza naye uzivute, uzilete hisia zake mpaka awe na hisia. Fatanalu min ladhati ma yunalu, ili aipate ladha ambayo kwamba inatakikana aipate. Wallahu alam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Ama thalitha, ama ya tatu, riwaya Bukhari ama rawahu Bukhari wa Muslim, iliyopokelewa ni Bukhari na Muslim. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam analizungumza kwa kulipata hili, na kwamba ujue hili lina thawabu, na kwamba ujue hili lina maana yake pale ndani, mpaka Allah kwamba tumkurubishe ni lazima awepo Allah pale. Ni hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Abbas. Qala Ibn Abbas anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema, law anna ahadukum idha arada an yatiya ahlahu, laiti mmoja wenu zama anapotaka kumwendea mkewe, qala, akasema bismillah, au qala, lazima aseme, inampasa aseme. Mmoja wenu laiti atataka kuundama na mkewe, basi inampasa aseme bismillahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Sasa ukija kama utakuwa umelewa, utamtaja Mungu? Unakuja uko 50 rasi 50 majnun kama wanavyosema. Je, utamtaja Allah? Umekuja wewe hujijui, hujitambui. Asema mmoja wenu laiti anataka kuundama na mkewe, basi aanze kutamka bismillahi, Allahumma janibna shaitani wa janibi shaitani ma razaktana. E Mwenyezi Mungu, tulinde na shaitani, tuweke mbali siye na shaitani, na ukiweke mbali kile ambacho kwamba utaturuzuku kutokamana na shaitani. Fa innahu man yuqdir fa innahu in yuqdira bainahuma waladun, basi wao iwapo Allah subhanahu wa ta'ala atawaruzuku mtoto wakati huo, fi dhalika, wakati huo kupitia kuundama huko, lam yadhuruhu shaitanu abada, shaitani hatamkurubia huyo mtoto. Wallahu alam, Mwenyezi Mungu anajua zaidi. Kaifiyat aljimaa, kaifiyat aljimaa hajizat, namna ya kuundama ambako kwamba kuna juzu. Ndugu zangu katika imani, namna ya kuundama ambako kwamba kuna juzu. Huku Waislamu watukufu, Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia nisaukum harthun lakum, wake zenu ni mashamba yenu. Faatu harthakum anashiitum, yaendeeni mashamba yenu kiasi vile mnavyoweza, vile mnavyojua nyinyi, vile mnavyotambua nyinyi, waendeeni hivyo. Hapa tunakwenda kuiona kaifiyatul jimai jaiza, namna ya jimaa inayojuzu. Aljimau la yajuzu illa fi farji, kuundama hakuswihi isipokuwa kwa sehemu ile muhimu ambayo kwamba ulitolea mahari. Kuundama, kumwingia mkeo hakujuzu isipokuwa sehemu ile ile ambayo kwamba umeilipia mahari. Alladhi, ambayo kwamba sehemu hiyo, alladhi ambayo kwamba huwa maudhu'u alwalad walharth, ni sehemu ambayo kwamba inazalisha watoto na ni sehemu ambayo kwamba ndiyo sehemu ya kuzalisha mbegu. Vinginevyo ukienda tofauti na hapo umekosea. Ama tukileta maana Maana ya neno nisaukum harthukum harthun lakum faatu harthakum ana shi'tum, waendeeni wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni vile mtakavyo. Hapo sasa sawaa, inawezekana sawaa jamaaha fihi min al-amam, sawa basi kama utaundama kwa mbele au min khalafi, ama kwa nyuma, mradi uhakikishe sehemu itakuwa ni sehemu ile tu, sehemu ya kuzalisha watoto au sehemu ambayo kwamba ni ya kuotesha mbegu fakat, hapo tu. Kivinginevyo tusiitumie kivingine hii aya. Hadithi hiyo imepokewa na Bukhari wa Muslim, na mapokezi ya Muslim ani Jabir radhiyallahu anhu qala, imetokamana hadithi na Jabir radhi Allah imwagame. Jabir asema kanat alyahudu taqulu, walikuwa Mayahudi wakisema idha ata rajulu mraatahu harthun lakum, idha ata rajulu mraatahu min duburiha fi qubuliha, zama ambayo kwamba muda mwanamme atapoundama na mkewe tena kinyume na maumbile, kinyume na maumbile, yani amwendee kiunyume, fi qubuliha, kiunyume na maumbile, kana waladun ahwala, mtoto anakuwa haeleweki. Muda walivyokuwa wakitaka kutetea na muda walivyokuwa wakitaka kuteta dhidi ya hili, fanazalat hadhihi alaya, basi iliteremka hii aya inayosema nisaukum, wake zenu, harthun lakum, ni mashamba yenu, faatu harathakum anashitum, wendeeni kiasi vile ambavyo kwamba mnaweza, kama mtakwenda kiaina ile, kama mtakwenda kiaina hii, kama mtakwenda kiaina hii, mradi iwe hamtamkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Namba tano, imekatazwa kumwendea mwanamke awapo katika siku zake, awapo katika hedhi. Imekatazwa kumwendea mwanamke akiwa kwa hedhi. Idha qudhiya alzawj. Namba tano, tunarudia namba tano, inapaswa kumuhurumia mwanamke zama mnapoundama katika sehemu hiyo ambayo kwamba mnaundama. Imependekezwa, imewekwa ni lazima kwamba umuhurumie mwanamke zama mnapoundama. Idha qudhiya zawji arbihi, zama anapomaliza haja yake mwanamume, zama anapomaliza haja yake mwanamume, fala yanzi'u hatta taqdi zawjata arbiha, asiteremke, asinyenyuke, asiondoke yule mwanamume mpaka ahakikishe mwanamke naye ametimiza haja yake, naye amefika kule ambapo kwamba kunatakikana kufikwa wakati huo. Imeharamishwa kumwendea mwanamke ambaye kwamba yuko katika hedhi. Katika hadithi ya Tirmidhi na Abu Dawud an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, man ata haidhan au mraata fi duburiha, yule ambaye kwamba atamwendea mkewe akiwa yuko katika siku zake au akamwendea kinyume na maumbile, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, mtu huyo amekufuru, amekataa, ameenda kinyume na yale ambayo kwamba ameteremshiwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imeharamishwa kumwendea mwanamke kinyume na maumbile. Vile vile katika riwaya ya Abu Dawud katika suna yake ama fi sunanihi, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, Abi Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba amesema Mtume, la mal'unu man ata mraatahu fi duburiha, amemlani Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba atamwendea mkewe au atamwendea mwanamke kinyume na maumbile.
Ya nane kutokamana na adabu za kitanda, taharram ama taharimu ifshai ma baina zawjaini mimma yatasilu bilmuashara, imeharamishwa kutoa siri. Katika riwaya au katika hadithi ambayo kwamba imepokewa na Muslim, ana Abi Sa'id al-Khudri ana Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani sifikie Mtume amesema, inna min sharri nnasi inda Allahi munazalati yawm alqiyama, hakika mtu muovu au hakika watu waovu ambao kwamba watakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, arrajulu ni mtu yufdha ila mraatahu, yule ambaye kwamba ataundama na mkewe, watuqdha ilaihi, wakamaliza kila kitu yeye na mkewe, thumma yanshuru siraha, kisha asubuhi yake akawa ni mwenye kuitoa ile siri. Ndugu yangu katika iman, haya yote labda useme ah, sasa itakuwaje? Ni maneno ya vipi? Kwani kuna kwendaje? Maneno haya napenda nenda ukakiangalia kitabu Liqa'u Zawjain, kaangalia kitabu Liqaa Zawjain na Hayatu Zawjain, Zawjia, Hayatu Zawjia, kitabu cha pili. Ndugu zangu katika iman, haya yote wanafaa watu wayatambue na tuyafuatilie kama ambavyo kwamba yanatakikana. Ukweli ni kwamba hakuna kitu mtu ambacho kwamba amezaliwa nacho isipokuwa vitu ni kupeana, maneno ni kuambiana. Hakuna mambo ambayo kwamba utasema mimi ni naturally bwana, nimezaliwa nayo hii kitu najua bwana. Hakuna vitu kama hivyo. Ndugu zangu katika iman, namba 9 tunaambiwa adabu miongoni mwa adabu za kitanda, wujubul ghusla min aljimai, inakupasa ni lazima uoge kutokamana na kuundama, walau lam yanzil, hata kama utakuwa hukufika mwisho. Katika hadithi ambayo kwamba ameipokea Muslim, imetokamana na Aba Huraira. Aba Huraira radhiallahu imwangame, Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume anasema idha jalasa baina sha'baha, zama atapokaa mmoja wenu kutokamana na mapaja manne, thumma wajadaha faqad wajaba alaiha alghusla, kisha akapata. Atakapokaa mmoja wenu baina ya mapaja manne kisha akapata, basi inamlazimu aoge. Wa in lam yanzil, na hata kama atakuwa hakufika kileleni, hakufika mwisho, lazima aoge. Wa inda Muslim, na kwa Muslim hadithi hii ni pia aidhan, Muslim anasema idha jalasa baina sha'baha arba, zama atakapokaa baina ya miguu minne hiyo au baina ya pembe nne hizo, wamasa alkhitana alkhitani, kisha zikagusana vikagusana vyenye kugusana au zikagusana tupu mbili, faqad wajaba alghusla, basi inamlazimu mtu huyo aoge. Usilete vita kwamba mimi bwana sikumaliza, mimi sikufika mwisho, inakulazimu uoge. Wa an Tirmidhi, na vile vile imetokamana na Tirmidhi, idha jawaza alkhitana alkhitani wajaba alghusla, zama atapogusana wenye kugusana kutokamana na mgusano namna mtavyogusana, alafu ukajikuta umekuwa namna ambavyo kwamba umekuwa, wajaba alghusla, inakupasa uoge. Imekuja katika hadithi ambayo kwamba ni maneno tumeyazungumza na tutasisitizana kwamba maneno kama haya tusiwe hivyo. Hadithi inayopatikana katika kitabu Riyadhu Salihin, hadithi namba 3615, hadithi ambayo kwamba ni sahihi ya Muslim, anasema hadathana Abdurrahman bin Sa'id qal, ametuhadithia Abdurrahman bin Sa'id amesema ya kwamba sami'tu Aba Sa'id al-Khudri yaqul, asema nimemsikia Aba Sa'id al-Khudri akisema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba bwana mtume amesema inna sharra nnasi inda Allah, hakika muovu miongoni mwa watu mbele ya Allah, manzilatan yawma alqiyama, watoshuka siku ya Kiyama, rajul ni mtu yule ambaye kwamba yufidha ila mraatihi, atakutana na mkewe, watufidha ama watufidhi ilaihi, Wakamaliza kila chenye ambacho kwamba watamaliza. Thumma yanshuru siraha, kisha akawa ni mwenye kutoa hizo siri. Ndugu zangu katika iman, yatupasa tuwe mankini wakati tunapoundama na baada ya kuundama, ama tuwe mankini zama tunaundama na kuzifuata suna ambazo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na yale maneno ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyahimiza kwamba tuyafanye na tuzifuate zile sheria, wala tusiruke mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na enyi dada zangu, tutaipata katika Sahihi Muslim hadithi namba 3613, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Aba Huraira. Aba Huraira asema, walladhi nafasa biyadi, na hapa kwa yule ambaye kwamba nafsi yake iko mikononi mwangu, ma min rajulin, hakuna mwanamume yeyote, yad'u mraatahu, atamuita mkewe, ila firashiha, kumuita katika godoro lake, fataaba alaihi, basi mwanamke huyo akawa ni mwenye kukataa. Mwanamke yeyote atakayemkatalia mumewe zama anaitwa nawe ana udhuru wowote wa kisheria, ila kana alladhi fi samai sakhita, isipokuwa mwanamke huyu ukasirikiwa ni vilivyoko mbinguni. Sakhatan alaiha, vya mbinguni vyote humkasirikia, hata yardha anha, mpaka ule wakati ambapo kwamba atakuja kumkubalia mumewe. Yaqulu Taha, vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza haya, na haya yote tunaambizana, kisha tunaambiana sisi kwa sisi, kuwa hivi katika hili. Hebu jaribu kuwa hivi katika ndoa yako, jaribu kujiweka uwe mfano kama maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam vile anavyozungumza, wewe na mimi tuwe hivi ndani ya ndoa. Yaqulu Taha sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema la ahudahu kadhiban, mtu huyu hawezi kuitwa mrongo. Mtu ambaye kwamba ana maneno kama haya yanayofuata anayoyazungumza Mtume, mtu huyu haitwi mrongo. Arrajulu yaslihu baina nnas, mtu ambaye kwamba huleta patanisho kati ya watu, mtu ambaye kwamba husuluhisha mgombano baina ya watu. Yaqulu qawla wala yaridu bihi illa alislah, mtu huyo huwa anazungumza maneno yake kwa urefu na hana analolitaka isipokuwa watu wapatane tu. Huyu mtu huyo haitwi mrongo. Warajulu yaqulu fi harbi, na mtu yule ambaye kwamba anazungumza kwa ajili ya vita, mtu yule ambaye kwamba huzungumza kwa mfano kupitia vita, ala sabili mithali, kama vile ambavyo kwamba mbinu za vita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozifanya. Mmoja kati ya ghazwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika na akawapata maswahaba wote, kila mtu amenyong'onyea, ni kama ambaye amevunjika nguvu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatulia baada ya kwamba makafiri wanawangoja wao wakatulia, kisha akawaambia maswahaba, nyote kila mtu avunje mswaki. Wakavunja miswaki, wakaanza kupiga miswaki huku wakiwatokea maadui zao. Maadui walivyowaona maswahaba au Waislamu wanapiga miswaki, wao katika fikra zao wakasema, kumbe Waislamu wametusubiri muda mrefu, hasira zao wameona bora wamalizie na miti, wanakula miti, wanatafuna miti vile. Sasa ikiwa miti wanaitafuna vile, sisi watatufanya nini? Basi wote wakarudi mbio, wakatoroka, wakakimbia wote. Hii nayo ni mbinu kati ya zile mbinu ambazo kwamba unaweza zitumia kwa haraka. Basi huyo mtumiaji wa mbinu pia haitwi mrongo namna hiyo. Warajulu, na mtu yuhdathu mraatahu, ambaye kwamba anazungumza mazungumzo anayoyaongelesha mkewe, mazungumzo ambayo kwamba anamvuta mkewe, kamuona na hasira. Nabiullahi Suleiman siku kati ya masiku akipita sehemu alimuona njiwa mume na njiwa mke. Njiwa mume anazungumza maneno yake, maneno ambayo kwamba anamuongelesha mke wake, anamwambia si unikubalie, nikubalie, na kama ukinikubalia matalaba yangu ninayoyataka, basi nitakujengea nyumba kubwa katikati ya nyumba za Wafursi. Sasa jiulize, njiwa anawezaje jenga nyumba kubwa juu ya nyumba za Wafursi? Moja kwa moja ni kwamba atakaye lazima atumie maneno yaliyokuwa matamu ili yule anayeambiwa hayo matamu aweze kuyapokea kiusawasawa. Walmar'atu tuhaddathu zawjiha, na maneno ambayo kwamba mwanamke naye anayeongea kumwongelesha mumewe. Haya maneno haya huwezi itwa una urongo, mradi uwe unataka kuileta suluhu. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Abu Daud. Ndugu zangu katika imani, Tuwe katika mstari ambayo kwamba Allah atauridhia, ili tusiwe wenye kuhangaika hapa ulimwenguni na vile vile akhira. Imepokewa hadithi kutoka kwa Anas radhi ya Allah imwangame. Anas anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimfikie, laula nisa, kama si wanawake, la ubida Allahu haqqa ibada ama haqqa ibadata, nyinyi mungemwabudu, nyinyi wanaume, laiti kusingelikuwa na wanawake juu ya mgongo wa ardhi, basi mungemwabudu Mwenyezi Mungu haki ya kumwabudu. Hadithi hii imepokewa na Dilami. Mmoja kati ya masiku alipatikana babu ameswali, amefunga swala yake, kabla hajarukua akapiga mshoni. Watu wote wakacheka msikitini, wakamuuliza tatizo kulikoni babu? Babu akasema huyo nyanya yenu tena amenisumbua we, amenisumbua mpaka swala yangu ameichukua yeye. Sasa nanyi wanawake muwe makini, kumbe swala zetu ama swala za kina baba mnazichukua nyie. Mmoja kati ya dai alitoa mawaidha, akatoa mawaidha ambayo kwamba yalikuwa yanahusiana na topiki yetu hii. Baadaye akauliza swali akasema, yule ambaye kwamba hana matatizo ndani ya msikiti huu na mkewe, yule ambaye hana matatizo na mkewe basi asimame. Watu wote wakakaa. Akauliza tena, basi yule ambaye kwamba atakuwa ana matatizo na mkewe, ambaye yeye ndoa yake ina matatizo, asimame. Msikiti mzima ukasimama, akabakia babu. Babu mmoja akabakia, watu wote wakamuuliza, watu wote wakawa na wasiwasi, ah, babu basi onekana umepata khurlaini. Wakamfuata wakamuuliza, kulikoni babu, watu wote wamesimama, wewe kama ni kusimama angekuwa amesimama mimi mwanzo, kwa sababu nyanya yenu amenivunja mguu, ndio maana nimeshindwa kusimama. Sasa na nyinyi wanawake, nanyi kuweni makini, sote tuipeleke jahazi hii inayoitwa ndoa. Jahazi hili linaloitwa ndoa tulipeleke mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tukaridhiwe. Tukiingia katika kitabu Bulughul Maram mlango wa 4, Bulughul Maram hadithi namba 6 ambayo kwamba inazungumzia maneno haya haya kwa dalili ya hadithi. Wa an Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, imetokamana hadithi na Muadh bin Jabal radhi Allah imwangame. Muadh anasema annahu sala nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye Muadh amemuuliza Mtume rehma na amani zimfikie yeye, ma yuhilu lirajuli min imraatihi wa hiya haidhu, ni kipi ambacho kwamba ni halali naweza fanya na mke wangu wakati mke wangu yuko katika siku zake, yuko katika hedhi, naweza fanya nini? Faqala, bwana Mtume akasema, ma fawqa al-izar, hauna wewe cha kufanya isipokuwa fawqa al-izar, kuanzia kwenye kitovu kwenda juu ndio unaweza ukaungana na mkeo, lakini kuanzia kwenye kitovu kwenda chini huna ruhusa. Rawahu Abu Dawud, imepokewa na Abu Dawud. Tukienda kumalizia, wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, hadithi ambayo kwamba imetokana na Aisha radhiya Allah imwangame, asema na Aisha, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume rehma na amani zimfikie, yaamuruni, akiniamrisha kuwa hivi. Muislamu katika hili siku zote jihimize uwe na sifa kama hizi. Hadithi ambayo kwamba imepokewa na Aba Huraira. Aba Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema akmalul mu'minin, muumini aliyekamilika imanan, imani yake, muumini aliyekamilika katika imani yake, au waumini waliokamilika katika imani zao ni wale ambao kwamba ahsanuhum khulqa, wana tabia zilizokuwa nzuri. Wa khiyarukum, na mbora wenu, khiyarukum linisaihim, ni yule aliyokuwa bora dhidi ya wakezi, ni yule aliyekuwa bora dhidi ya mkewe. Rawahu Tirmidhi, hadithi hiyo imepokewa na Tirmidhi. Waqala, na Tirmidhi akasema hadithu alhasan as-sahih, ni hadithi mzuri tena sahihi. Wakadha rawahu bin Hibban, na vile vile bin Hibban amepokea hadithi kama hii. Ndugu zangu katika iman, haya yote tunaambiana ili tuweze kufuata mwendo ambao kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anauridhia na Allah subhanahu wa ta'ala, hatutakuwa naye na matatizo katika hili. Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atuondoshee kila lenye gharadhi. Mwenyezi Mungu atusamee makosa yetu makubwa kwa madogo, ya kale na mapya.
Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Waislamu, yanifahimia niliyoyazungumza na nyie mliyoyasikia au wewe uliyasikia. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.